Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasako Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, habari. Nafikiri mtakuwa mpo salama. Na pia natumaini tu mpo salama na kila kitu kipo sawa upande wenu. Okay, leo nimeletea kitu kikali sana. Kama mnavyojua nikiongozana na Omika Kikofia, bila kusahau nipo chini ya Kashindi Chile Sanganik A Kasaco TV KTS. Kwa hiyo niko hapa nimeletea kitu kikali, Get Target kama mnavyoizoea, lakini leo tumekuja kitofauti sana. Leo tumekuja na squad game. Kwa hiyo Get Target leo tuna squad game. Kama mnavyoona watoto wangu nimewapanga pale. Nimewapanga pale. Kwa hiyo kama mnavyozoea, nikisema 1 2 3 unaweza kutembea au sio? Mnasemaje? Wewe simama, simama. Okay, nilisema kwa mtu ambaye atakuwa hachezi, haistahili aonekane humu. Ukitaka upigwe mabao, yani vichwa 90,000, usogelee hapa. Kwa natakiwa nyie wote huko yani. Nyie ni wapenzi watazamaji au sio? Kwa hiyo tunaanza kama mimi nakuja kukaa hapa mbele kabisa hapa. Nakaa hapa mbele. Nakaa mbele kama hivi. Kwa hiyo tukaanza. Jamani, kuweni makini, kuweni makini. Kuweni makini. Ndio maana naonyesha ishara hivi eh. Ah, tulieni. Tulieni, tulieni. Alafu mmesogea mbele, tulieni. Ili kwa kuwa nipo mbali, mnaweza mkawa msikii vizuri, sawa? Nipo mbali, mnaweza mkawa msikii vizuri. Wewe jipange kwa mstari wako, jipange, jipange. Nipo mbali, mnaweza mkawa nipo mbali, sawa eh? Mnaweza mkawa hamsikii vizuri. Mnasikia? Kwa hiyo nikiwa na hesabu nitakuwa naonyesha style ya 1 2 3. Yaani ikifika hivi mnakuwa mshawahi, sawa? 1 2 3, nitahesabia na mikono. Okay. Kwa hiyo yani ikifika hivi na bado unatembea kwa mimi unatoka au tunakuua. Au tunakuua. Si wanauana. Haya. Kwa hiyo mpaka hapa, yani mpaka mtu anishike leo. Mpaka mtu anishike. Yaani mkija watu watatu ndio tunaanzia mpaka tumpate huyo mmoja. Okay. Si mnaona timu za mpira wanaanza kwenye makundi then anakuja kupata mtu anachukua kombe. Mnaielewa hiyo? Kwa hiyo tunaanza kwenye makundi then anakuja anachukua mtu kombe. Okay. 1 2 3. Wewe, wewe, wewe. Toka. Wewe tukue au unatoka? Wewe tukue au unatoka?
Unatupisha yani, unakuwa mpenzi mtazamaji. Unatupisha hivi. Yaani uchague utoke au tukuue. Utoke au tukuue, uuawe. Haya. Twende, twende kazi, twende kazi. Mtoe mtoto pale. Jamani, kwenye squad game haistahili mtu kucheza, yani kucheza kutikisika. Unaelewa hiyo kitu? Ukitikisika unatoka, hata kama sijasema. Unaona mshikaji hapa ameganda. Eti mwelekeze yule mtoto pale. Ameganda, si mnamuona mwenzenu pale? Yaani hapo watano wameganda hapo. Kwa nataka mwe kama wao. Sawa? Haya, tunaenda. 1, 2, 3. Toka huko. Tupishage sisi. Wewe unatikisa kichwa. Wewe unacheka, toka huko.
Mbona kaibeko kekangani? Wenzake anataka funga kangali kule.
Toka huko. Jamani. Ah, nani tena? Nani ambaye anacheka hapo? Jamani, mfano wa kuigwa huu hapa, mfano wa kuigwa. Tunamuona mtoto hapa alivyoganda hapa. Unamwona mtoto hapa? Yaani yupo makini, yupo serious na kazi yake mpaka aniguse yani. Okay, tunaenda kazi. 1, 2, 3. Toka, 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 toka. Jamani, endelea kuwazuma watoto wangu. Wapo serious. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mami. Jamani. Jamani, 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 jamani. Ukija kuangalia kwa watu ambao kabisa walikuwa wanataka kunisogelea. Wao mizumu wa watu hapo. Hawatakaonekana ni mtu ngapi? Wapo mtu 6. Hao 6 ndio ambao tutaendelea nao kwa mchezo wa Get Target. Nyewe wengine wote hapo mmeuawa. Hao hapo mbele.
Sisi tuko kama makundi.
Hapana.
Sisi tukatulia kule.
Hao wote wapo mbele. Hapa sio makundi, ni kama kundi la mpira. Wanaanzaga watu wengi afu then inakuja kubaki timu mbili wanafika mpaka final. Mnaelewa hiyo kitu? Kwa hapa amebaki mtu 6. 1, 2, 3. Baby, tena unatoka jamani. Wewe nyeupe wewe ni ambaye unataka utoke.
Nyeupe nani?
Hello.
Wewe mtoto, toka hapo.
Umefeli tena jamani. Da. Hatari sana. Unatikisa macho sana utatoka. Ukatikisia macho. 1, 2, 3.
Tatizo baba aliambiwa makosa.
Toka.
Hadi kutatu ndo kwanza kuya.
Toka na wewe. Maana umejihisi. Toka.
Mbili kisha pita tatu mbili mwanzo kama.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Tulieni jamani, sauti zenu zinaingia huku, sauti zenu. Twende. 1, 2, 3. Na zoom tu yani. Chap chap tumalize, chap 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 yani. 1, 2, 3.
Ndio serious kwa tingiza macho.
1, 2, 3. Last time ukitikisa tena macho unatoka. Ukitikisa macho yako unatoka yani.
Wilo, walo, ile ya kwanza tu.
1, 2, 3.
Haya, machukua soda twende.
Watu wapo serious jamani. Hebu wazumu kwanza hao watoto vizuri. Kila mtu kwa nafasi yake. Watu wapo serious. Watu wapo serious na maisha. Wapo serious na squad game.
Nitakuchapa dogo.
Okay. Twende kazi, ni kazi. 1, 2, 3.
Anatikisisha macho.
Okay. 1, 2, 3. Last time. Wewe unatikisika. Hebu mzumu kwanza huyo hapa. Huyo anastahili. Anatikisika sana eti. Anatikisika sana. Au unamuonea?
Anatetemeka.
Twende kazi, twende kazi. Chap chap tumalize yani, amebaki mtu tatu. Je, mtaweza hii shughuli hapa ni ya watu wawili. 1, 2, 3. Oh, maskini. Kono umetoka hivi. Jamani. Yaani kwa kujitahidi kote kwa ametoka. Jamani simama, simama, simama uangalie. Jamani. Hapo umejitoa kwa nini? Wenzako wamegaa, unaona squad game hiyo hapo, wanaogopa kufa. Au hutaki umzike mwenzio? Sasa unanishika afu unakimbia uwanja, unamaanisha nini? Hapo basi umejitoa mwenyewe. Yaani hapo umetoka. Haujatoka. De, ni kweli amenishika ndio. Sio mbaya, amenishika huyu hapa amekimbia. Kwa hiyo hapa ameshinda yani. Kwa hiyo hapo tayari kwa kushindana kwa mchezo hapa wa kula hivi. Yaani hapa ni round ya pili. Next kabisa tunawaletea kabisa wanakuja kushindana kula vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati 7-3 tumemaliza kama hivi yani. Mambo vipi?
Poa.
Kaa kwenye uhalisia, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Uko sawa.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Unajiamini sana?
Ndio, najua.
Unaitwa nani?
Olivia.
Olivia. Okay, ongea chochote maana naona umefaulu. Yaani umetoka mbali sana.
Ya, mimi ningewaambia wachezaji wenzangu kwamba yani wajipange. Ya, wajipange sana pia wajitume. Maana hii ni habari nyingine.
Wewe ni habari nyingine. Ah, aizini hatari. Kwa hiyo wewe unasemaje? Wewe ni habari nyingine au wewe ndo habari?
Mimi ndo habari.
Wewe ndo habari. Basi ongea chochote watu wakusikilize.
Ah, nasema mchezo sio wa kupaparuka. Yaani unatulia, unatakiwa utulie. Wakati unapiga hatua, uko unamwangalia mchezaji wa kwanza ambaye yuko mbele yako. Ukitikisika kidogo tu umekuwa umefeli. Kwa hiyo uko unaangalia wa kwanza ambaye umekuwa na distance.
Ambaye mnafuatana naye.
Yaani inatakiwa sikuache hatua nyingi ili kuwe umempita.
Okay. Na vipi labda watu ambao wamefeli akina Wilo, unaweza ukawaambia nini?
Ah, wajikaze tu.
Wajikaze. Nyinyi ni habari nyingi.
Yaani wajipange.
Jamani, Woka Star 7 leo nimekutana na watu ambao wanajua sana kuongea. Hawa wadogo nimewapenda sana. Hebu njooni tushike picha. Hawa hapa ni wapenda sana. Wanajua sana kuongea jamani. Kwa hiyo Target Squad Game tumefaulu na watu kama na hawa. Next kabisa kuna soda then kuna maandazi. Wanashindana kula. Kwa hiyo mjipange sana kuona season 2 ya Squad Game. Bye bye.
Kasaco TV, We make it happen.
Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu.